Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
غر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعة. ربنا سبحانه وتعالى يقول في محكم العزيز: وإن تدعوهم لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. صدق الله العلي العظيم. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakusieni ibadallah, nakusieni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Haki ya kuabudiwa ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nami pia naihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada na rehma ampelekee mtume wake Muhammad, yeye na ali zake na masahaba wa ala tabi'ina kulluhum ajma'in. Khutba yangu ya leo, yawezekana leo kwa ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yangu ni address ya aya hii. Mwenyezi Mungu anasema, wa in tad'uuhum la yasma'u, ukiwalingania ewe Mtume Muhammad hawa watu ambao ni makafiri, wao hawasikii. Watarahum yandhuruna ilayka wa hum la yubsirun, utawaona wanakutazama wewe Mtume Muhammad kana kwamba kama wao hawana macho kujua ukweli wako. Hii ndiyo adresi ya aya. Fa inna an-nasa qabla mab'athihi salawatullahi wa salamun alayhi, watu kabla Mwenyezi Mungu hajamleta Mtume Muhammad, innahum kanu fi dalalin mubin, watu walikuwa katika upotofu uliokuwa mkubwa sana. Ma kanu ya'buduna Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawakuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu, liannahum, kwa sababu wao walikuwa hawamjui Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha nadhara ila ahli al-ard. Nilishia katika hutuba yangu hapa. Mwenyezi Mungu aliwatazama viumbe wake wote wa ardhini, famaqatahum arabahum wa ajamahum, aliwachukia Mwenyezi Mungu Waarabu na Waajemi, illa baqaya min ahli alkitab. Alistithna'u almufarragh yufidu alhasri, kwamba Mwenyezi Mungu aliwachukia wote viumbe wote, Mwenyezi Mungu aliwachukia illa baqaya min ahli alkitab. Almin yufidu litab'id wa laysa bayan liljins. Baadhi tu katika watu ahlul kitabu Mungu aliwapenda kwa sababu wao walikuwa wana njia au wanajua uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukizungumzia ahlul kitabu sio hawa Mayahudi. Ahlul kitabu wao ugomvi wao mkubwa uliokuwa toka zama hizo ilikuwa ni tauhidi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu yupo au Mungu hakuna. Hawa ambao Mayahudi si ahlul kitab, wala yunsab alaihim, wala hawanasibishwi na maulama. Hawa vita yao kubwa ni dhulma zaidi ya waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu aliwachukia ahlul kitab wote, Mwenyezi Mungu aliwachukia watu wote isipokuwa mabaki ya watu wa ahlul kitab. Katika fatawa ya Ibn Taymiyyah juzu ya pili anasema subhanallah, farafa Allahu makatan birasulillah fa ab'athahu rahmatan lilalamin.
Mwenyezi Mungu akaiondosha chuki yake kwa kumleta Mtume Muhammad. Akamfanya Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad kuwa ni rahmatan lil alamin, kuwa mtume kuja kwake ndio rehema au kuja ndio rehema ya ulimwengu mzima. Mtume ndio rehema ya ulimwengu mzima. Kwa nini viumbe Mwenyezi Mungu aliwachukia? Liadami hidayatihim, viumbe walikuwa hawana uongofu wala wao walikuwa hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mmoja alikuwa anaishi jinsi anavyotaka. Ukirejea katika tarikh, katika historia za wanavyuoni wa Kiislamu zinazungumzia kabla hajazaliwa Mtume Muhammad, namna gani ulimwengu ulivyokuwa. Mwenye nguvu ndio alikuwa anakula Waislamu, mwenye nguvu ndio alikuwa anamiliki. Na ikifikia wakati katika ndoa zilizokuwepo wakati huo, baba yako kama na wake wawili, mke mmoja akafa, mtoto mkubwa anaamrithi nani? Baba yake. Manake yule mke wa baba yake aliyekufa, mtoto mkubwa ndio anamchukua na yeye pia anakuwa mke wake. Inma hadhihi kana alkhaba'ith ya subhanallah. Ulikuwa ni uchafu mmoja mbaya sana. Na ndio maana subhanahu wa ta'ala anasema litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Hawa walikuja kuonywa watu kwa sababu walikuwa hawana utaratibu, walikuwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Hum kanu la ya'rifuna kaifa ya'ishuna ma makhluqati Allah subhanahu, walikuwa hawajui hata namna kuishi na viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbaya zaidi, kijana aliyefunga ndoa wakati huo, ilifikia wakati unaoa mke wako wewe, kisha unalazimishwa vijana wengine wa mtaani mashubabi kama wao, anachukuliwa mke wako anaenda kuingiliwa na wao. Hii ndio hali ilikuwa kabla Uislamu. Mbaya zaidi kwamba mtoto wa kike alikuwa hana nini? Alikuwa hana amani katika maisha. Mtoto wa kike hakamun alaiha aladam, walimhukumia mtoto wa kike lazima auawe, kwa sababu moja miongoni mwa sababu za kuuawa mtoto wa kike ilikuwa ni aibu katika maisha ya mtu kwa kupata mtoto wa kike. Na pia Waarabu waliamini kwamba mtoto wa kike hawezi kuleta mali ndani ya familia isipokuwa analeta umaskini. Rabbuna subhanahu yaqulu wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, kwamba mtu anapokuwa amepewa taarifa mtoto wako au mke wako amepata mtoto wa kike, jambo la kwanza anakunja uso kama limau, wa huwa kadhim, naye anakuwa ni mtu ambaye ameshikwa na huzuni, yatawara fil qaumi, anajificha kwa watu wake. Subhanallah, min su'i ma bushira bi, kutokamana na habari mbaya na chafu alizoambiwa. Habari zenyewe ni zipo Waislamu. Eti mtoto wako kapata mtoto wa kike, inakuwa ni aibu, ni habari mbaya, inakuwa kama ni udhalili katika maisha. Ishmadha yaqulu subhanahu wa ta'ala, nini Mwenyezi Mungu anasema? Sasa mtu anapokuwa amepewa taarifa hizo kwamba mke wako kapata mtoto wa kike, anatafuta hukumu mbili: ayumsikuhu ala huni, aishi naye kiaibu aibu, au yadussuhu ala turabi, au amkamate amuue ilhali akiwa hai. Ala saa ma yahkumun. Wallahi ni mabaya mno waliokuwa watu wakiyahukumu kabla Mwenyezi Mungu hajamleta Mtume Muhammad. Hadha huwa al-dalal, huu ndio upotofu ambao ulikuwa mkubwa sana. Riba zilikuwa ni za wazi, dhulma ilikuwa ni ya wazi, na vile vile biashara ya usharati ilikuwa ni ya wazi wakati huo Makka. Tarehe zimeeleza hivyo. Hapa ukimwangalia al-Imam al-Ishaq katika at-Tarikh, katika Siratul Mustafa, anasema hivi: awwalu man yu'azzim bimaulidihi sallallahu alayhi wasallam huwa Allah subhana, Mwenyezi Mungu ndiyo wa kwanza kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Anasema kwa sababu Mtume alipozaliwa kuna jeshi kutoka Yemen, na sababu kubwa watu wa Yemen, Abraha alijua kwamba Makka kuna biashara kubwa, ittakhadha Kaaba kama kana fil Makka, na yeye pale katika mji wa Sanaa akatengeneza Al-Kaaba kama ilikuwa ya Makka. Shabaha kubwa.
Ni kuiteka Maka na kuwachukua watu wa Maka waje kupeleka uchumi katika nchi ya Yaman. Hii ndio muakharuna na vioni wanazungumza hivyo. Rabbuna subhanahu yaqulu lillahi al-amru min qablu wa dhammu nahwu qablu wal ma'na nui lima lahu yudafu in yuhdhafa ruwi. Wa dhammu nahwu qablu wal ma'na nui, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema lillahi al-amru min qablu au min qabli, zote kisema inajuzu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye jambo la kabla na baada. Mnaona hawa Mayahudi leo wanawaua Waislamu, wanawaua Palestine, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu fi bid'i sinin, within a few years, ndani ya miaka michache au ndani ya miaka michache insha Allah wa Palestina Mwenyezi Mungu atawapa nini? Atawapa ushindi. Ahadi hakisimami kiyama mpaka Mayahudi watakwenda kujificha katika miti. Allahumma al'anhum ya rabbal alamin. Sasa huyu Abraha akaamua yeye kuingia ndani ya mji wa Makka. Alipoingia ndani ya mji wa Makka, shabaha kubwa ni kuiteka Makka. Historia hii Waislamu mnaifahamu na mnaijua. Baada ya kuingia Makka, Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala dammarahu. Baada ya kuingia ndani ya mji wa Makka huyu bwana, Mwenyezi Mungu alimuangamiza. Baada ya kuangamizwa bwana huyu, kufikia baada ya siku chache au miezi michache, ndiyo akaja kuzaliwa Mtume Muhammad. Al-Imam Ibn Ishaq anasema ilikuwa ni jambo gumu sana kuzaliwa kwa Mtume Muhammad ilhali mji ukiwa umetekwa na maadui. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an katika surati An-Naml, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaruha, wafalme wakiingia ndani ya mji, jambo la kwanza hufanya fisadi katika mji. Waja'alu ahlaha a'izzatan adhilla, wale waliokuwa watukufu watafanywa kuwa ni madhalili. Na kabila alozaliwa Mtume Muhammad ndiyo kabila tukufu. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammad abaahu al-amjada sawnan lismi. Mungu lazima muhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa watu hawa walioingia katika mji wa Makka, Al-Imam Ibn Ishaq anasema fadammarahum Allah subhanahu wa ta'ala ihtirama bimaulidihi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mungu aliwaangamiza siku ya Hamil Kaaba. Al-Kaaba ilishatangulia kuwepo, ni kuheshimisha mazazi ya huyu aliyekuja kuzaliwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Sheikh Ibrahim Inyas katika Adawawinu 6 katika At-Taysir al-Usul anasema wallahi la tulfi li Ahmadan thaniya fa Ahmadun fardun jawharun lan yuqassam wa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa taha habibullahi ma wa ma li ghairihi. Kwamba huyu Muhammad ukimweka hapo mfano wake ni kama lulu, na wala katika dunia hakuna mtu ambaye anaweza kufanana kama Mtume Muhammad. Na kabla Mtume Muhammad kuzaliwa katika dunia kulikuwa hakuna mtu ambaye anayekuwa anaitwa Muhammad. Mmoja katika wasemaji akasema huwa albasharu lal kalbashari innahu kalyaquti baina alhajar. Muhammad ukimtazama ni kama jiwe au ni kama lulu. Siku zote lulu ukiiweka sehemu ya nini? Sehemu ya mawe meusi, utajua kama hii ni lulu na utajua kama haya ni mawe meusi. Huyu ni mfano wa Mtume Muhammad na viumbe wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiwa si mwanadamu tu, kuanzia malaika kuja mpaka malaika wote wa Allah, ukiwaweka nuru ya Mtume Muhammad itaonekana. Kwa sababu gani? Malaika wamemsalia Mtume Muhammad na viumbe wote kuanzia mitume wa Allah walichukua ahadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, tunapomzungumza Mtume Muhammad tujue tunamzungumza ni kiumbe mgine, ni kiumbe ambaye yeye mwenyewe akajitofautisha. Kwa hadithi ya Imam Bukhari anasemaje Mtume? Ana lastu kahayatikum, mimi Muhammad maumbile yangu si kama maumbile yenu nyinyi. Ubitu wa yut'imuni rabbi wa yasqini subhana, mimi nikilala Mwenyezi Mungu ananilishiza chakula na kuninywesha. Na wewe ukilala unapewa chakula na nani au kunyweshwa na nani? Huu ni utukufu sana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha hiyo, rejea katika Sahih Bukhari, hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume anasema wa'lamu anna al-ardha lillahi wa rasulihi, jueni kwamba hii ardhi Ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kwa leo kama unaishi katika hii ardhi, jua unaishi katika ardhi pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi. Vile vile rejea katika Sahihi Muslim, katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad, Bi Aisha anasema inni a'udhu billahi wa ila rasulillah, mimi Bi Aisha najilinda kwa Allah na najilinda kwa Mtume Muhammad. Albani kasahisha hadithi hii. Sasa chukulia ugumu wa Bi Aisha kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, alafu anasema inni a'udhu bi rasulillah. Kuna maneno magumu kama haya? Lau kama haya maneno yasingelikuwa amesema wakati wa Mtume Muhammad, hawa watu wa siku hizi wangesema hakuna watu washirikina kama nyinyi. Rejea katika Sahih Bukhari hadithi ya 350, hadithi hiyo imepokea pia Imam Ahmad. Imam Ahmad akipokea, Imam Bukhari pia akaipokea. Hadithi inasemaje? Anasema kana Ibn Mas'ud yadribu ghulamahu. Ibn Mas'ud alikuwa akimpiga mtoto wake. Hadha huwa sahabatul jalil. Kana yadribu ghulamahu, alikuwa akimpiga mtoto wake. Faja'ala yabki, kijana yule akawa analia kwa nguvu sana. Ibn Mas'ud faja'ala yadribuhu, akawa anampiga yule kijana wake. Faja'ala yaqulu a'udhu billah, kijana yule akawa anasema ninajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala yadribuhu, akawa anampiga Ibn Mas'ud. Faqala a'udhu bi rasulillah, wa fi riwaya fatarakahu, akasema ninajilinda kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Riwaya hadithi imekuja Ibn Mas'ud akaacha kumpiga kijana yule. Walimadha lam yakul a'udhu billah? Hii ni kuonesha daraja ya mtume wa Islam si ndogo, na ndio maana tunasema wa in tad'uuhum la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Ukiwalingania watu ili wamjue Mtume Muhammad, utamsikia mtu mpuuzi anasema kwani mtume anasema ana basharu mithlukum, sawa, lakini kama mtume ni mtu kama wewe, tofauti Mungu ameweka at-tafsil yuha ilayya, na wewe unateremshwa wahi na Mungu, huteremshwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'id ibn Khudri hadha huwa min ashabi nabiyina Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata jeraha, jeraha kubwa. Sa'id al-Khudri famassa dam min fammihi, akaivuta damu ya mtume akaijaza mdomoni kwake. Damu ile ameivuta mpaka donda likawa jeupe. Baada pale masahaba akamwambia maji, tema damu hiyo. Akasema wallahi mimi sitemi. Fashariba, damu ile akachukua akainywa. Hadithi sahihi, Albani kasahihisha katika Sahihul Jami', katazame. Mtume sallallahu alaihi wasallam madha qal? Mtume akasema wallah, namwapia Mwenyezi Mungu, maadamu huyu kanywa damu yangu, mkitaka kumjua mtu wa peponi basi fandhuru ila hadha ar-rajul, mtazameni huyu mtu. Walimadha lam yaqul anna damahu najas, kwa nini mtume akamwambia damu yangu imekunywa ni najis? Lakini akasema mkitaka kumjua mtu wa pepo mtazamani huyu. Hizi ni riwaya zimekuja sahihi, lazima tumzungumze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia khutba hii ya kwanza, tumwangalie al-Imam al-Malik, Darul Hijra. Huyu ni mmoja miongoni katika kibaru tabi'in, Imam Malik rahimahullah. Maneno haya anasimulia ni Sa'b ibn Abdullah al-Hafidh. Huyu ni ahadu ruwat min Imam Malik. Huyu ni mmoja katika wapokezi ambao walikuwa wanapokea hadithi kwa Imam Malik rahimahullah. Na sivyo hivyo wanavyuoni wa elimu ya hadith wanasema waraha anhu shaykhan, Bukhari na Muslim pia wamepokea hadithi kutoka kwake. Anazungumzia udarweshi wa Imam Malik. Acha wa madarweshi tunawatukana sisi. Anazungumzia udarweshi wa nani? Wa Imam Malik. Anasema huyu bwana, anasema wallahi kana Malikum idha dhukira indahu sallallahu alayhi wasallama taghayyara launuhu. Imam Malik alipokuwa akitajwa mtume mbele yake, rangi yake kwanza inabadilika, bi an yasir, rangi yake inatoka katika weupe inakuja katika manjano. Famadha ya Sheikh, kwa kitu gani? Anasema kama huwa sha'nu man udmat khashyatuhu. Unajua kwamba siku zote Mtu unapokuwa umemuona simba lazima utafanya nini? Utachanganyikiwa, rangi itabadilika, yawezekana mtu mwingine mpaka na haja kubwa ikamtoka. Imam Malik alikuwa anapotajwa mtume mbele yake, taghayyara launuhu, rangi yake inabadilika, bi an yasfara, inatoka katika weupe inakuja katika manjano. Thumma madha? Thumma yanha, kisha baada hapo anainama kwa heshima tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma madha ba'da dhalika? Hatta yuqalu, hatta yaqulu, mpaka wanasema wale ambao waliomkalisha Imam Malik, ya Imam, ewe Imam Malik, mabik, una kitu gani unabadilika kiasi hichi? Nini alichoambia Imam Malik? Aliwaambia, wallahi law ra'aytum ma ra'aytu ma ankartum alayya ma tarawna, lau nyinyi mngeliyaona yale ambayo mimi Malik ninayaona pale ninapomsalia Mtume Muhammad, msingelipinga hii hali mnayoniona nayo. Allahu akbar. Walau ariftum ma ariftum, lau kwamba nyinyi mngelijua yale ninayoyajua mimi kuhusu Mtume Muhammad, wallahi ma qultum dhalika, msingeliweza kusema maneno hayo. Hawa walikuwa ni wadarueshi, madarueshi. Kwa ukimwona darueshi, Allahumma salli ala Muhammad, karuka, hakuanza yeye, kaanza salafu salihi. Hasan al-Basri ana maneno anasema, wallahi namwapia Mwenyezi Mungu mimi Hasan al-Basri, adraktu qauman, ni muadiriki watu, law raakum, lau kama hao maswaa hao watu wangeliwaoneni nyinyi, wallahi laqalu antum fusaqa, wangesema nyinyi wote ni mafasik. Walau adraktum, lau nyinyi mngewaona hao watu wa zama hizo, madha, mngesema nini? Wallahi la qultum annahum majani, mngesema hakuna wenda wazimu wa kumpenda Mungu na Mtume Muhammad kama wao. Sio leo sisi kwamba subhanallah, Abdullah ibn Abbas ameweza kuuhami unywele wa Mtume Muhammad. Leo vipi kwamba mtu ya subhanallah, inafikia wakati kitabu kimeandikwa maelezo ya Mtume Muhammad, sawa, kwani hadithi ikiwa dhaifu ndio kitabu kitupwe? Kwa usulubi upo wa elimu hiyo? Hakuna usulubi wa namna hiyo. Ibn Taymiyyah na hadithi dhaifu, Albani na hadithi dhaifu, Uthaymeen na hadithi dhaifu, Ibn Baz na hadithi, wote maulama hawa wote wana hadithi dhaifu kwenye vitabu vyao. Limadha la narbi min kutubuhum? Kwa nini vitabu vyote tusivitupi?
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.